Mtazamaji wa MWK TV, mimi ni Spitu Jalas, mtoto wa Isaac, mzee wa kichaka. Niko katika kichaka ambako bana naingia hapa katika mitaa ili kuzungumza na wawili watatu na washikaji ambao wako katika kichaa huku sehemu wenyewe pale Buterere, ambako nimekutana na baba hapa ambaye anapiga mambo ya biashara, ujasiriamali umejaa katika. Sasa nataka tu kuzungumza mawili matatu kujua changamoto kutokana na jinsi ambavyo wanavyokuwa wakifanya biashara vyao katika barabara. Kwanza tungetaka kujua anaitwa nani na mambo mengine yafuate. Habari za saizi?
Mzuri.
Unaitwa nani kwa wale ambao wanakutazama muda huu wa kuelewa?
Kwa muda huu mimi naitwa Tora Mosi, kwa jina maarufu naitwa Tora Madagaa.
Tora Madagaa. Ina maana kazi yako ya dagaa watu hawakufahamu kutokana na jinsi kazi yako inavyokuwepo.
Ndio kazi yangu naendeka vizuri na tena pia nachuza pamoja na singa, singa, dagaa, mikeke. Alhamdulillah, hicho kimoja, changamoto zimo ndani kabisa.
Ili ufikie kuitwa Tora Madagaa, hii kazi umeianza lini?
Hii kazi na miaka karibuni hivi nafika miaka 30.
Miaka 30 unatumia kazi hii?
Miaka 30 kabisa natumia kazi hii. Sababu nilianza niko na miaka karibuni 8.
Why?
Nilianzia Buyenzi barabara ya 8 namba 50, namba 50 na namba 58.
Namba 58.
Ndio nilianzia na leo nifundisha hii kazi. Na leo nifundisha kazi na jina yake Tora Mosi.
Tora Mosi.
Ndio jina lake.
Kwa wewe ni mrisi wa Tora Mosi.
Mimi ni mrisi kabisa, umesema ukweli kabisa.
Sasa miaka 8 ni kama kwamba mtoto mdogo sana. Mtaji uliupata wapi huo?
Aha, mtaji nilifanya nimebungabunga, yani kama vile nilisaidiwa na baba yangu.
Kwa miaka 8?
Kwa miaka 8 silikuwa nishakuwa. Nishafika.
Umetuambia kwamba miaka 8 ukaanza kazi hii.
Nilianza kazi hii miaka 8, ila kwa kusema nitoboe na mimi niingie, nilikuwa nishafikisha umri wa miaka 20.
Yaani kuanzia miaka 8 ulikuwa ukisaidia mtu.
Yani nasaidizana baba yangu, huyu baba yangu mdogo, huyo Toro nasikiaga Tora.
Okay.
Alikuwa anisikia. Sasa baada ya hiyo miaka yote tulisaidiana naye, sasa akanifundisha hii kazi. Hivi sasa ninaelekea miaka 30. Alikuwa anisikia. Akanipa mtaji nikaendeleza na mimi. Hivi ashapumzika, hivi ni mtu akaa nyumbani. Ndio maana changamoto za hii kazi yetu hii kazi yetu ya mboga. Hivi nafanya kazi ya mboga, hii ya dagaa na kazi ya singa na kazi ya nyama.
Oh. Vyote kwa jumla, yani vyote na sasa unawezaje kuvimudu vyote kwa wakati mmoja?
Aha, ni vizuri. Hapa unaona kama saa hizi niko kwenye dagaa. Masaa 10 saa 8 ndio niko kwenye singa na nyama.
Yaani ni sehemu mbili ambazo unazofanyia kazi.
Yani ni sehemu mbili zinafanyia kazi.
Sasa ni changamoto ipi ambayo ushaiona kwamba ukasema siwezi nikasahau, ulitaka kuniombesha au labda nini usumbufu labda unaupata hapa kutokana na hii kazi tangu uanze, ni ipi ambayo unaona kwamba hii ni shida kweli?
Ni kweli unaona hii kazi yetu sio kila mtu kuingia humo ndani. Unaweza kuwa na milioni 5 zikaomba kwa siku moja. Inaomba experience. Ukiwa na ndoo unaweza karangua ndoo ya franga 300,000 kajua hapa ndatereka ngapi. Yani naomba ni experience. Sasa ukiwa na experience mbovu kama ndoo muingia mji, basi na sisi za kuingia mji. Lazima zifanye nini? Zikukoshe.
Sasa kwa upande wa wateja kuna usumbufu ambao unaupata?
Kwa upande wa wateja, nina wateja wazuri sana, tena wanaridhika.
Sasa vipi, hakuna wale ambao wanaokuja wakijibebisha nini kwa sababu ya kuna nini kazi zako au vipi?
Hicho kimoja nashukuru Mungu. Sawa, kwa sababu wakisikia Solo Day basi wote watoka ndani. Wote watoka ndani kabisa.
Sasa tunaona kwamba unafanyizia kazi zako barabarani. Vipi usumbufu kama vile serikali na vinginevyo hawasumbui kwamba kuwakataza kufanya barabarani kwa sababu ya magari, msongamano wa watu nini?
Unajua kuna kitu kimoja serikali kwanza ilituachia. Hicho kitu kimoja tunamshukuru Mungu. Mbo na tunamuomba rais atujengee soko kubwa. Kwani ile soko iko pale ni ndogo, tunabana ndani mpaka soko yapo Kaburimbo
Soko lipi? Burimbo ya wapi? Ya Buterere?
ya Msaneri.
Jamstaneri ni ndogo, umeshaona. Sasa inabidi tutengeneze soko kubwa, basi tuhamie sisi. Nimekuwa nimesikia kwanza ku wanatengeneza soko ambazo za ku Mbone. Lakini alhamdulillah hivi tunakaa barabarani tunapata riziki zetu, sio machenga. Tunashukuru Mungu, hizo kidogo kidogo tunapata, tunashukuru. Baba wa taifa aendelee hivyo hivyo kabisa.
Okay, kwa hiyo vipi kuhusiana na wengine ambao huenda labda kazi hii wanaona kwamba ni kazi duni sana, hawezi nani, unawashaurije ili kumalizia pengine?
Ndugu yangu, sikudanganyi bure. Hii kazi kama unaona miaka nimekwambia ni kama vile uko bosi. Sababu unapoteza vingi. Uko unanisikia? Kwa sababu nakwambia hicho. Sawa. Kuna sababu hapa kwa chamara kwanza. Unaweza kukutana na chamara kwanza hapa ukija na milioni 10, milioni 5, unasikia zinapepuka. Kuna saa moja zinaisha. Sasa kuna saa moja unaenda Kotebu na franga 5,000 tu ya jera tu, kama anakujua anakupa mboga, unajua tafuta riziki, ukipata unampa. Kwa nisikia. Sasa ndio maana hii kazi yetu ndio maana changamoto sana. Sababu ya nini? Tunasaidia watu wa mbalimbali wenye kuja kutushorea, kutufanya nini, wenye budaga wa 2000, wa 4000, wa 5000 pia. Umeshaona? Ndio maana hii kazi yetu tunaendeleza. Kama hauwezi unaikaa chini.
Okay, mtazamaji, mimi ni Spito Jalas, mtoto wa Isaac la kwangu jina, salute kwako, big up.
Kweli kweli kweli.